Big blow to students after breaking for school holiday after losing a whole academic year. In the process, leaving them with no choice but to embrace social media as they depart home. Addressing the media, the Chief Executive of Kenya Film Classification Board, KFCB, Dr. Ezekiel Mutua, highlighted the essence of parents and artists to take caution when it comes to media content and its impact to the students, especially with recent cases of explicit content covering the social media.
Na kadhalika, na mambo ya mitandao inachangia zaidi katika utovu wa nidhamu katika nchi yetu ya Kenya. Hasa wakati huu shule zinafungwa, hili litakuwa janga kubwa sana. Tutakuwa na janga la corona, lakini janga la watoto kukaa nyumbani bila kuangaliwa, wakiwa peke yao, hawana zile njia zao za kufanya starehe, kuchangamana na wengine, kucheza pamoja. Hiyo ni jambo ambalo linaweza waletea depression, na njia ya pekee ambayo sasa wanakiukia inakuwa ni mitandao, inakuwa ni kutazama televisheni. Na kama mzazi hayuko makini, na kama watoto wao hawaongozwi, hawashauriwi, hawazungumziwi, wataweza potoshwa na mambo ya mitandao, mambo ya bullying, mambo ya unajisi na pedophilia, mambo mengi ya uchafu. Na ndio maana mmeona tumechukua hatua kali sana kuhakikisha kwamba wasanii na wao wale wanaotumia mitandao na hasa wale ambao ni maarufu na wanapendwa na watoto pia wawe responsible, wasiwe tu wanapost vitu vya uchafu, vitu vya mambo ambayo ni ya watu wazima katika platforms ambao watoto wanaweza fikia. Na tumechukua hatua kali, tunashirikiana vizuri kabisa na DCI, especially Cyber Crime Unit, kuhakikisha kwamba content yote ambayo inatengenezwa katika mitandao imekaguliwa na bodi ya KFCB na imedhibitiwa kuwa ama imeainishwa kuwa inafaa kuonekana.
Dr. Ezekiel Mutua sends a warning to all the artists with vicious content to be deleted by Friday, keeping in mind that they have already alerted Google, Communication Authority and DCI to ensure that all the explicit content has been brought down.
Kwa hivyo tumesema wasanii, kama umeweka pornographic content, inappropriate content, explicit, utoe, utoe kabisa kabisa by Friday. Tukipata kuna pornography or explicit content kwenye hiyo digital platform yako, we are going to alert Google, we are going to alert Communications Authority, and we are going to work with the DCI to ensure that we bring down that content, and it will go with a warning. And if we keep seeing it on your platform, that channel will have to be closed. I want to announce to those artists and the users of digital media that digital platforms are not oxygen. They are not given by God for free. Oxygen ndio mupumue tu mkitaka. Lakini this is an ICT infrastructure. Na haiwezi kutumika iwe ndio conduit ya kueneza pornography, kuharibu watoto, kuharibu maadili, kufunza watoto tabia mbaya. Hiyo kama serikali haitawezekana.
The action of the Chief Executive of Kenya Film Classification Board is a milestone for creating a safe environment for children. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Bethel Vugutsa.